Ndo mahala penyewe patakapowaka moto, na hapa nipo Mnarani. Mnarani hapa tumemfata Shaban Ndaro, miongoni mwa mabondia wenyeji kabisa wanayetokea hapa Arusha. Langu jina ni Musa Said, mwenzangu ni Aidan Mlimila. Aidan, vipi?
Bwana fresh, mambo vipi?
Kama gawa
Kama kaa mizuka mingi.
unaionaje Mnarani?
Mnarani bwana, kumechangamka. Tangu nimefika hapa msisimko wa wakazi wa hapa ni mkubwa sana. Confidence ambayo wako nayo kwa bondia wao Shaban Ndaro ni kubwa sana. Kwa hiyo nataka nione namna ambavyo Shaban Ndaro ataweza kuwalipa mashabiki zake, wakazi wenzake wa hapa Mnarani kutokana na hii imani kubwa ambayo wao wako nayo kuelekea Disemba 26, usiku ambao Shaban Ndaro atakwenda kupata nafasi ya kubadilishana makonde dhidi ya moja kati ya bondia ambao wana experience kubwa sana kwenye ngumi za kulipwa, Shaban Kaoneka.
Unafikiri itakuwa pambano la aina gani kati ya Shaban Kaoneka na Shaban Ndaro? Zitakuwa ngumi za aina gani?
Kwenye boxing huwa tunasema seli za upiganaji ndizo ambazo zinafanya fight kuwa nzuri au mbaya. Shaban Ndaro, kwa mujibu wa kile ambacho tulikishuhudia kwenye fight yake iliyopita na Selemani Galile, ni bondia ambaye anapenda kupigana sana, ni mtu wa vurugu, lakini kwa upande wa Kaoneka ni bondia ambaye ana uwezo mkubwa wa kubox. So ni matchup ya boxer dhidi ya fighter. So unaona kabisa ni fight ambayo itakwenda kuwa na msisimko mkubwa sana kutokana na hizo style mbili ambazo ni kinzani kwenye boxing.
Tunaweza kumuona sasa Ndaro akiwa na trainer wake wakiwa wanaendelea. Unafikiri haya sasa hiki anachokifanya Ndaro kinamuongezea kitu gani kwake yeye kuelekea kwenye hiyo fight?
Hiki ambacho anafanya kitaalamu kinaitwa ni pad work. Pad work ama mazoezi ya kupiga padi ni moja kati ya mazoezi muhimu sana kwenye boxing. Utafanya mazoezi ya pumzi na kila kitu, lakini mwisho wa siku lazima ukapige begi, lazima upige pad. Moja kati ya faida za kupiga pad ni kwamba bondia una train ulengaji kwenye target, lakini pia kupitia hizi pads una train ile focus yako, ni focus kwenye target zilipo, sio? Kwa hiyo ni mazoezi muhimu sana kwenye boxing kwa bondia akiwa anajiandaa. Yaani hakuna namna yoyote unaweza ukaelekea kwenye fight pasina kuwa na session ya kupiga pad. Una train ulengaji, una train focus, lakini pia kupitia hizi pad una train kujilinda, kwa sababu kuna muda unaona trainer wake anakuwa anampelekea zile pad na yeye anapisha. Sasa yani ni drill ambayo ina mjumuiko wa vitu vingi sana. Unajifunza kwenye kupisha, unajifunza kwenye kulenga target, kwenye kutengeneza angles pia. Kwa ni mazoezi ambayo yanakupa vitu vingi sana kwa bondia kutokea hapa. So pad work ni moja kati ya session muhimu kwa bondia yoyote akiwa anajiandaa kuelekea kwenye fight au ukiwa unafanya mazoezi ya boxing.
Tumeweza kuona ukiangalia 8 ya Ndaro, ukiangalia 8 ya Kaoneka, unafikiri kutakuwa kuna radha za aina gani? Kwa sababu tulizoea kuona kwamba mmoja akiwa yuko juu mwingine kidogo yuko chini, lakini hao wanaona kama vimo vyao vinafanania.
Kunapotokea matchup ya mabondia wa aina hii ambao wanafanana height, moja kati ya mambo ambayo sisi watazamaji huwa tunatarajia ni kuona fight ambayo mabondia watapeana space, kwa sababu wote si warefu. Kwa ukiwa warefu wote mnakuwa mna reach advantage, mnakuwa mnaweza kumpata mpinzani wako kutokea mbali. So tafsiri yake ni kwamba kufanana kwa height kati ya Shaban Ndaro na Ndaro na Shaban Kaoneka kunatupa sisi taswira kwamba tunakwenda kushuhudia fight ambayo mabondia watapeana space, kwa maana kila mmoja ajaribu kuscore kutokea mbali, na Shaban Kaoneka of course ni bondia ambaye tayari ameprove hilo, ni bondia ambaye ana uwezo mkubwa sana kufanya boxing, lakini kwa Shaban Ndaro
Aidan, mbona kuna vindondoo hapa? Mama, hizi ndoo ni za nini yani hizi ndoo?
Hizi ndoo, hebu angalia kwanza huku ndani ndo uweze
Bwana Aidan, unajua hivi kama ndio vile vitu tunavyovipenda hivi ujue.
Hapa tumekuja kumaliza msiba wa ndugu yetu Shaban Kaoneka. Kwa hiyo hapa ndo tunavunja sasa tangalao. Umesikia bwana?
Watu wa Mnarani hawana dogo.
Bwana.
Wameamua kufanya na kitu kabisa na kuweka hiki kitu hapa kama unavyokiona. Kipi kinachowapa uhakika mama mpaka kuandaa wali maharage na kusema kwamba mnavunja Tanga?
Sisi tunamwamini kijana wetu. Kwanza tuna Arusha tumezoea kula ugali kwa maharage, na ugali huo unapikwa na kuni. Hatupiki na gesi sisi, wala hatupiki na mafuta taa.
Na maana hii leo ni sikukuu yani.
Yaani hapa ni sherehe, sio kwamba ni namna gani vipi, ndio tunahitimisha.
Ni kipi kinachowafanya mpaka kina mama hawa wawe na imani kiasi kikubwa sana na wewe?
Naamini sijawahi kuangusha mashabiki zangu wote wa Arusha, hata wa mikoa mingine sijawahi kuamini. Ndio maana nakuta mpaka leo wamama kumwekea Shaban Kaoneka kitu kama hiki.
Shaban Kaoneka fight yake iliyopita alimpiga moja kati ya masuperstar wakubwa kwenye boxing kwa sababu Karim Mandonga, knockout mbaya. Kwako wewe haikuogopeshi?
Kwa mimi hapa iniogopeshi, maana najua ni hali ya mchezo na mazoezi ukifanya ukiyazingatia vizuri, sidhani kama kuna kitu kinatokea kama kile. Kwa mimi nimejiandaa vizuri chini ya usimamizi wa makocha wangu wote. Shaban Kaoneka jiandae.
Siku ulioambiwa unacheza na Shaban Kaoneka ukustuka kidogo?
Sikushtuka kwa sababu najua ni bondia wa Kaiga. Shaban Kaoneka na hakikisha nitampiga.
Shaban Kaoneka ni moja kati ya mabondia ambao wana uzoefu mkubwa sana kwenye ngumi za kulipwa. Zaidi ya mapambano 30, wakati huo una fights 5 pekee kwenye professional boxing. Lakini pia kwenye hizo fights 30 Kaoneka amepata nafasi ya kupigana dhidi ya mabondia wengi ambao wana majina makubwa kwenye nchi yetu. Selemani Kidunda ni miongoni mwa mabondia ambao walipata nafasi ya kushare ulingo na Shaban Kaoneka. Experience ambayo yuko nayo, hauoni kama inaweza kuwa ni faida kubwa kwake na disadvantage kwake, hasa kuzingatia boxing? Amini kwenye boxing uzoefu ni moja kati ya vitu muhimu sana kwenye ulingo wa boxing.
Experience kwake mimi sidhani kama inanisababisha kitu chochote mpaka nimuogope. Umeona? Ndio maana nimekubali nicheze naye kwamba na mimi na experience kushinda yeye. Nimeshacheza mapambano nje na ndani na ambayo hajawekwa kwenye rekodi, nimefanya vizuri kushinda hata yeye.
Wana wa Mnarani, mbona kinyonge sana? Mbona mmekaa kinyonge sana? Umewekwa hadi wali maharage lakini bado umekaa kinyonge. Kwa nini mmekaa kinyonge sana?
Ametaka mkaka jamani, hatujakaa kinyonge. Kamanda tunamkubali, tunamwaminia, anamtoa nokanti.
Kwanza afikishi hata raundi ya pili ni mbaya tu.
Bwana, wana wa Mnarani wanasema kwamba Kaoneka atofika hata raundi ya pili. Na haya ndo mambo yenyewe. Hiki ndo kitu pendwa. Huu wali maharage. Hakuna sopenda wali maharage. Niambie mwana.
Jomba langu ni baridi yenyewe.
Ile ile.
Ile ile jomba.
Ngai ngai.
Ni baridi jomba.
Uko baridi jomba.
Ni baridi jomba kabisa.
Bwana, naona mipango imetaradadi jomba. Inakuwaje?
Kama vile unavyoona mabondia hapa hivi sio kwamba wanakulaga machipsi, maurojo, ni mavitu nzito kama hivi. Hii mavitu yote hapa hivi unavyoonaga hii inachikichwaga kwenye mambavu, alafu watu tunaingia kwenye shughuli ni mbaya. Alafu huyo Kaoneka anatakiwa ajue ni mbaya, anatakiwa yenyewe acharu. Ni mbaya, ni kwamba sio kwamba tunamaanisha. Alafu sio kwamba tuna act eti, ili kundi lote sio ana act. Ni mbaya imemwagika. Hii ni mavitu nzito kama mnavyoona, ndio tunazoeaga kutandikaga.
Bwana, lakini hapa pia sogea mjomba bwana, tuko hii kwanza inaitwaje? Hii inaitwaje?
Hii inaitwa meleleki.
Inaitwa?
Olumeleleki.
Inaitwa?
Olumeleleki.
Bwana, najua umesikia, mimi sirudii. Mambo yanasemaje?
Mambo ni forward.
Kuelekea Desemba 26, Shaban Ndaro kutoka hapa kwenu Mnarani. Unafikiri anaenda kuwaheshimisha?
Kama kawaida.
Kwa nini kama kawaida?
Tunamwamini Shaban Ndaro ni bondia wetu ambao ni wa pekee Mnarani, Arusha, wilaya ya Arusha. Ni bondia ambao tunamtegemea na yeye hajawahi kutuangusha wala hajawahi kutusononesha katika mapambano. Kachagua ngumi kama mchezo, kama kazi, na sisi tumemappreciate, tumemkubali. Bondia wetu tunampa support kubwa sana ili aweze kufika pale tunapopataka. Na vile vile tunawashukuru Azam sana TV. Yaani kwanza leo Dingi ninakuona umefika hapa yetu sana, sasa umefika Mnarani.
Bwana yetu sana mwana. Inakuwaje bwana?
Poa.
Yechu.
Yechu.
Ile ile.
Pamoja baba.
Desemba 26 sasa.
Niambie baba.
Tunamaliza?
Tunamaliza, tunatoboa.
Kwa staili gani?
Yechu.
Kila sasa ni mbaya, kila sasa ni lazima pasuke. Huyo ni mbuni tu, huyo ni mbuni lazima pasuke.
Bwana, Hawa ni wana wa Mnarani.
Tunaona cheche.
Hawa ni wana wa Mnarani. Na hapa sasa ndo ule muda wenyewe sasa umewadia. Watonge ndondo ndo huu sasa. Kama unavyoona sasa watu wako tayari wanaishi na wali ndondo. Hivi ni Vitasa. Wacha inyeshe tuone panapovuja. Burudani hii unaipata moja kwa moja kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Wacha inyeshe tuone panapovuja. Wewe.